Mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, mumeshinda namna gani katika mchana huu wa leo? Na tumewaambia ya kwamba kabisa Kolomboka mwenyekiti mwenyewe kabisa, mfalme wa habari, mimi huyu niko hapa kabisa leo tariki 4 mwezi wa pili mwezi wa mwaka wa 2025. Nikikwambia tuponda subscribe yako, maana nimewasili kabisa. Wengi wanasema niko na kawa kuwapatia habari na neno la Mungu, maana wanasema ya kwamba wanakuwa na shauku ya kusikia neno la Mungu. Wengine wanasema tumekuwa na shauku ya kusikia mahali ambapo vinavyofika. Lakini acha nikwambie tu kama mambo iko inatembea tu kama kawa. Siwezi kusema kama inatembea vizuri sana, lakini nasema kama inatembea kama kawa. Maana yake nini? Maana yake ni kusema ya kwamba wadhawaza wanaendelea kabisa kujipanga ili kwamba wapate kuangalia jinsi gani mambo itaendeka hapa. M23 inalomba cessez-le-feu. Kwa nini M23 inalomba cessez-le-feu? Kwa nini wanasema ya kwamba wanataka kwanza wapumzike kidogo? Ndugu yangu, yani réseaux sociaux na watu wengine wasiwadanganye ya kwamba M23 inayo amani hapa jijini Goma. Hapana, hapa jijini Goma kabisa, nikwambie tu kama M23 iko inasikilia kumwili yake. Nakwambia kama M23 imekufisha waaskari wao 600 personnes. 600 personnes, sikumbuke tena 600 personnes tunaweza kuisema namna gani ndani ya Kiswahili sanifu, lakini nikwambie tu kama wamepoteza 600 personnes kabisa hapa jijini Goma kwa vita tu ambayo iliyofanyika hapa. Yaani nikwambie kama 600 personnes ya waskari wa M23 wote walimalizikia hapa kwa vita ambayo iliyokuwa na imesemeka kwamba wazalendo wamekufa tu 25, 25 personnes. Yaani wazalendo walikufa 25 personnes, M23 wanakufa 600 personnes. Fanya ile calcul, uangalie nani mshindi, eh? Na kwa nini? Acha tukupatie ukweli wa mambo. Kwa nini M23 ilikamata Goma? Eske ni M23 ilikamata Goma ama biliendeka namna gani? Mimi nilikuwa sur terrain, nawaza kwa ile asubuhi ya siku ya kwanza vita ianze iwasili hapa kwetu mjini. Bwana, mimi nilikuwa nawaza nje na nilienda nikikamata hata mavideo na maaudio. Nawaza wale ambao wanakuwa mgrupe waliona nilikuwa niko nje kwa wakati ile, biliendeka namuna gani? Tuanzie kwanza kwa siku iliyo mbele ya vita, jinsi vilivyopitikana. Walikuwa wanapigania ngambo za Mubambiro. Wakati walikuwa wanapigana ndani ya Mubambiro Sake, ikaonekana ya kwamba gouverneur Chirimwami Peter alikuwa akizuia kwamba wazalendo wasipige M23 na alikuwa anawaambia ya kwamba wasiingie katika mji wa Gisenyi. Wazalendo wakasirika, wakawaambia hatutaki mausia yako, sababu huko unatuambia vibaya sana. Kwa nini wakati sisi tunayo nguvu ya kupigana, weye unakatala kwamba sisi tusipigane? Ni hapa ilionekana kwamba Peter wanampiga masasi hapa Mubambiro, wakati ambapo alienda kwenye uwanja wa vita, anasema acha niende nikufe kama askari, na alienda kwenye uwanja wa vita, najua wakamtandika, wakampa, walimpiga, lakini hakukufa pale pale, akaenda kufia Kinshasa kwenye matibabu. Kwa sababu gani ninasema haya? Huyu Alikuwa kizuizi ya kwamba wazalendo wasipigane kuingia hadi Rwanda. Na baada ya hapa alipokufa sasa, alipokufa siku 2 baada ya kifo chake, shashe ya maji ikatoboka. Wazalendo wakapigana kiasi kikubwa hapa Mubambiro, wakapika M23 fimbo moya ya ajabu mpaka Sake. Walipoipiga M23 ikadéborde, ikaingia ngambo za Rusayo. Wale M23 ambao waliingia ngambo za Rusayo hawakukuwa wanafikisha hata 300 personnes, balikuwa 265 personnes njo balikimbilia ngambo ya Rusayo, bakakutanana na wengine watano ambao walikuwa pale ku trois antennes, bakaanza sasa piga masasi pale ngambo za Rusayo. Vita ikakuwa kama vile imehamia ngambo za Nyiragongo, inatoka huku ngambo za Masisi inaingia ngambo za Nyiragongo. Wakati vita iliingia hapa Nyiragongo, ni hapa sasa walikuya sasa wanaanza shukana nao. Nikuambie tu kama M23 ikaanza kabisa kupigana, kupigana, kupigana. Sababu gani ilikuya huku ngambo za Rusayo? Kulitoka gari ine za Rwanda zenye donc ni madiru za Rwanda ambazo zilikuwa zikibeba waaskari, zikatokea ngambo za huko wanaita Chanzarwe, ngambo za Rwanda huko, na wakavuka mpaka. Na busubuhi tukasema ya kwamba ona magari zimeingia nyingi sana. Hawa njo walikuya sasa kukamata jiji la Goma. Yaani sio M23 ambayo iliyokamata jiji la Goma. Walipigana kiasi kikubwa, wakakuya na shuka ngambo za aéroport. Walipofika Munigi, walikutanana na résistance moja ya ajabu, mtoto wa habari akawake. Walikutanaka na résistance ya wazalendo na FARDC walioamua, waliwapiga pale mpaka kukatoka bunduki moya kubwa ambayo ilikuwa pale ku Mont de Gisenyi, ewane ikapiga kule. Wakati ilipiga kule, wakasema ile ni silaha ya msaada, na wao wazalendo hawakukuwa na silaha ya msaada. Wakashukia hapa ku uwanja wa ndege hapa kwa aéroport ya Goma, ndiko walishukia sasa. Acha nikwambie mtoto wa habari akawake. Ndugu mpendwa, ponda subscribe nikupe habari. Ponda subscribe yako na ufanye share kwa watu wengi, kwa sababu kweli habari imekufikia. Ukweli wa mambo ni huu. M23 imekufisha watu 6,000 kwa vita hii jijini Goma. Ni 6,000, asante sana. Ni elfu ama ni 600? 600. Sijue. Ni 600 hivi. Unasikia? Ni 6,000. Sasa acha nikwambie ndugu yangu, utanikosoa tu kwenye Kiswahili sanifu ama 600 personnes. Okay. Njo walikuya sasa wanaanza kupigana. Wakakamata wale watu wakawavukisha Rwanda. Kule ngambo ya banaita ku Byahi. Bakawapika kule, wakakuya na washusha mpaka hapa kwa aérodrome ya Rwanda. Ukifika Rwanda, utaona manyumba ya pale pembeni ya aérodrome yote iko saccagé. Yaani wazalendo waliingia mpaka pembeni ya aérodrome ya Rwanda, na pale kunakuwa ka camp kamoya, ka camp de retraite, kanakuwa pale nako bakakasaccager moya ya ajabu. Na chini ya pale kunakuwa mahali ambapo wanaita ku Rwanda Revenue, nayo balibomoa.
Unaona kama yani mambo yote tunaendelea kuyafuata kuyafuatilia mzuri. Njo kulitoka katika mlima moya kule yulu wanaita CEPGL, njo kulitoka sasa renfort kubwa mama na bango, njo ilikuya sasa kukimbizana na wazalendo katika muji wa Gisenyi. Walikimbia wakarudi nyuma mpaka Goma. Waliporudi Goma, wakaenda wakajifungia hapa ku uwanja wa ndege, wakasema hatutatoka hapa. Pale njo kwenye vita ilikuwa mkubwa sana, na pale njo kwenye vita ilikuwa makali sana, na walipigana kabisa hapa. Wa M23 walikufa wengi, kama vile niseme nini, kama nzige, walifariki wengi sana, masasi ilikuwa mengi sana, lakini watoto wetu walijikaza kabisa, na 600 personnes waliacha maisha yao hapa, hawa wa M23. Eske M23 itaweza kukamata Kongo mzima? Si wao waliokamata hapa mjini Goma. Hapa jijini Goma waliokamata walitoka huko Gisenyi na wakavuka kuya huku kwetu, na hapa kabisa walipigana. Mimi ninaishi hapa hapa tu Mubirere, nilikuwa niko nikiona na kuchungulia jinsi mambo inavyokuwa, na hapa kuna hata wengine niliita nikawaambia, sasa watoto wetu wameingia, acha nikwambie kitu kinachokuwa. Wazalendo walivaa magunia na wakapiga M23. Sasa leo kule ngambo za Sud Kivu, Kalehe wamepigwa hapa ngambo za Kalehe, wanakuwa ku 6 kilometre na Minova, njo kwamba nabarudisha ku 6 kilometre na Minova, njo wanaanza kulia seme cessez-le-feu, banaanza lia cessez-le-feu juu wanaona Minova inataka kuwa tombe na Goma itakuwa tayari imekamatiwa. Unaona kama Minova ikikamatiwa, Goma nayo itakuwa tayari kukamatiwa mara moja. Itakuwa tayari kukamatiwa mara moja kama vile ninavyo kuelezea. Yaani wanaanza kusema no, tunataka tupumzike, tukuwe na cessez-le-feu, tufanye cessez-le-feu. Lakini nataka nikuambie kama hii cessez-le-feu ni kwa ajili tu ya kujipanga, waangalie jinsi gani, tactique gani, technique gani wanaweza kutumia ili kwamba Bukavu ikuwe tombe ama ianguke mara hii moja, ila hawataweza sababu tumesha kuelewa, tumesha kujua ni kitu gani ambayo imekuwa wakitaka, wakitamani. Ni vile ndugu yangu, asante sana. Nawaza umepata urefu wa habari, na hapa kabisa ni mimi wako Kolomboka. Fanya subscribe yako ili kwamba tupate kuwa na surfu ya kusema na mambo inaendeka. Nilikuambia ya kwamba tutapata muda wa kukupa neno la Mungu na tunakupatia na habari jinsi zinavyokuwa kabisa. Sisi hatuna haja ya kukusemea uongo ama ya kukwambia uongo, na hatumwogope mwanadamu. Hawa ni wagaidi, hawa ni wagaidi na hawataweza kuikamata Kongo yote. Acha tusome katika kitabu cha Zaburi ya 127, tunaingia kabisa katika mstari wa kwanza, tusikie inasemekana nini hapa kwenye neno la Mungu. Kama vile tunavyosikia inasema hivi: kama Bwana asipojenga nyumba, wenye kujenga wanasumbuka bure. Kama Bwana asipolinda mji, zamu anakesha bure. Amen. Aseme kama Bwana asipojenga nyumba, benye banajenga bale ba maçon banafanya kazi ya bure. Manake kama Mungu akukusaidia muujenzi wako, kama Mungu akusaidia ujenzi wako, bale benye wanakia kujengea banafanya kazi ya bure. Na kama Mungu asipolinda mji, waulindao bale bazamu basoda banani banafanya kazi bure. C'est-à-dire que Mungu njo mwenye anachungaka mwanadamu.
Na Mungu anapokuchunga anakuwa anafanya kitu kikubwa sana ndani ya maisha. Nakwambia kama Mkongomani, Mungu akikuchunga hakuna mwenye ataweza kukuangamiza. Maana Bwana ndiye mchungaji wetu na hatutapungukiwa na kitu. Waza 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 shu, musiwe na woga, maana kuna Mungu anayechunga watu. Nyinyi mpigane katika roho na kweli, mtaona kile ambacho Bwana mwenyewe atatenda kwa ajili ya maisha yenu. Nyinyi muwe tayari tu kwa kupambana mapambano makali, maana Biblia inasema Bwana asipokuwa upande wenu nani ata Bwana akiwa upande wenu, samani, Bwana akiwa upande wenu nani atakayekuwa juu yenu? Yaani msichukue kitu cha mtu, msimuue raia bila hatia, musiibe mali ya watu, muwe na upendo kwa wale ambao mnaowapigania. Mpende nchi yenu kama vile kuku inavyopenda vifaranga vyake. Na hapa dunia itaogopa, itajua kama Kongo ni mahali pa Bwana. Asante sana ndugu yangu, nikikwambia ya kwamba kama Bwana yeye njo kingo, yeye njo ukingo wetu, yeye njo msaada wetu, yeye njo tegemeo letu, na hatuna tegemeo lingine. Wagner ambao walikuja hapa tuliwaona, walituacha wakaenda. Wale wote ambao ni wa mercenaires, tunaweza leta wa mercenaires kutoka wapi na wapi na wapi, tunawapa pesa nyingi, lakini ile yote ni bure bure, tena mtupu sana ndugu yangu. Nakwambia kama kitu ya kwanza ni kusogelea Mungu na kuwa pembeni ya Mungu, yote inawezekana. Usiposogelea Mungu, hakuna mtu mwenye anaweza kukusaidia. Naambia president wetu Fatshi Béton, le garant de la nation, tunakwambia kwamba tutashinda hii vita. Pasipokuwa na mtu msaada mwingine, tutashinda hii vita. Watoto wa mji, watoto wa mgini, watoto wa nchi, watoto wetu watapigana vita hivi na kuvishinda. Maana tulizaa wanaume na wanaume wanayo nguvu. Tusitumainie uchawi, tusitumainie watu, tutumainie Mungu peke yake. Najua kama watu wa Uvira wanasikia, najua kama watu wa Bukavu wanasikia, na hapa ninawasalimu nyote ambao mmekuwa huko na huko, nikitoa shukurani zangu kwa wote ambao wamekuwa wakifuata Josue, wakifuata Holly Official number 1. Ni mimi wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nani mwenye atapinga? Nani mwenye atapinga? Acha nikwambie kama M23 inaanza tafuta nini? Inaanza tafuta cessez-le-feu. Hakuna vya cessez-le-feu. Bwana iko pamoja na shie, tutampiga hadi mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamini kama Goliati akumpiga, Goliati alishindwa na alikuwa jitu, alikuwa na nguvu, lakini katoto kadogo kalimpiga. Na Daudi akumpiga Goliati sababu ya nguvu, alimpiga sababu ya Bwana. Mungu ndio mwenye atasaidia. Acha tumshukuru Mungu, tuombee nchi yetu kwa muda huu. Baba, nimekushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, usaidie nchi yetu, saidia wakuu viongozi wa nchi yetu, saidia majeshi yetu, saidia wazalendo wapate nguvu na neema yako Bwana, waione utukufu. Tusaidie hapa jijini Goma tuone utukufu wako Bwana. Acha wewe ndio ugomboe watu wa Goma, acha wewe ndio upigane hii vita. Ninajua Yoshua alipigana na jua ikakatala kuondoka sababu ya mapigano makubwa. Wakati wa Midiani walimzunguka na Wafilistia walimzunguka, alikuwa tayari kupigana vita kabisa. Alipiga vita vikali tena vikali zaidi. Na sisi tunajua kama tutashinda, na tunaposhinda tunajua kama tuko na tuna uwezo. Haleluya. Ndugu mpendwa unayenifuata, Mungu aendelee kuwa pamoja nao. Maombi hii ikufikie mahali pote unapokuwa. Tunakemea nguvu za mauti kwa jina la Yesu Kristo. Tunakemea nguvu Za mauaji mbalimbali za kimbari tunakemea kwa jina la Yesu. Mungu, linda mji wako, linda nchi yako, linda watu wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu mpendwa, utaponda subscribe yako wewe ambaye umekuwa pamoja nami katika mambo yote. Tunasema kabisa asante kwako wewe ambaye unakuwa pamoja na Kolomboka. Tutaendelea kukupatia habari zetu kama vile unavyojua na kama vile unavyosikia. Kwa kweli hatutakuima kitu wakati tunacho, na wewe usituime subscribe yako wakati yoyote ile.